Siku zinakimbia, wiki zimekata na mwaka hatimaye tunakwenda kumalizia, na haya ndiyo matukio ya mwisho katika mwaka huu 2023. Matukio haya ya tangu tarehe 23 ya mwezi Disemba hadi tarehe 29 ya mwezi Disemba 2023. Matukio haya ndiyo yatatamatisha mwaka wetu huu uliokuwa wenye furaha, matukio mengi, baraka, bashasha na yaliyojawa na vitu kadha wa kadha. Na kabla ya kuanza matukio haya ya wiki, hapa basi ni muhtasari wake. Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari kutokana na usimamizi mzuri unaofanywa na walimu pamoja na wazazi na kufanya jiji kutopata dosari yoyote kwenye mitihani. Soko kuu la Job Ndugai, mradi uliojengwa kupitia fedha za serikali kuu, umejengwa katika jiji la Dodoma na kuongeza mapato ndani ya jiji hili kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Halmashauri ya Jiji la Dodoma endelea kuzingatia agizo la kufanya usafi kila Jumamosi kwa kufanya usafi kata ya Chang'ombe. Mtazamaji wa Dodoma City TV, mkazi wa Dodoma, Mlima Zabibu, Mnyausi wa jiji la Dodoma, Tanzania kwa ujumla, pamoja Afrika Mashariki na duniani kote unayefuatilia Dodoma City TV, karibu katika matukio ya mwisho wa mwaka wa 2023. Ninayekusogezea matukio haya kwa wiki hii ya leo ni mimi Queen Peter. Karibu. Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari kutokana na usimamizi mzuri unaofanywa na walimu pamoja na wazazi na kufanya jiji kutopata dosari yoyote katika mitihani ya taifa. Akitoa pongezi kwa walimu wa Jiji la Dodoma, afisa elimu awali na msingi Mwalimu Priska Myala alisema kwa mwaka wa 2023 ufaulu umeongezeka na kufikia asilimia 93.18.
Lakini sisi kama halmashauri niwapongeze sana maafisa elimu kata, niwapongeze sana walimu wakuu, lakini pia niwapongeze wakuu wa shule kwa sababu mitihani ya kitaifa sasa hivi inasimamiwa na walimu kutoka elimu sekondari na walimu kutoka shule za msingi. Kwa umoja wetu, mkoa wetu au halmashauri yetu haijapata dosari yoyote kwenye usimamizi. Makofi kwenu. Na huo usimamizi mzuri umepelekea tukawa na matokeo mazuri kwa mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na ufaulu wa asilimia 89.90. Mwaka huu tumeongeza ufaulu, tumefikia asilimia 93.18. Hongereni sana.
Wakazi wa kata ya Mnadani wametakiwa kuandikisha watoto waliofikia umri wa kuanza shule kwa lengo la kuwapa watoto haki ya kupata elimu, kwa sababu serikali inatoa elimu bure kwa shule ya awali mpaka kidato cha sita. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wa wananchi na viongozi wa kata ya Mnadani, afisa elimu kata ya Mnadani Mwalimu Robert Tesha alisema serikali imejenga madarasa ya kutosha na uandikishaji wa watoto ni bure na mwisho wa uandikishaji ni tarehe 31 ya mwezi Disemba 2023.
Tumeanza kuandikisha darasa la awali ambao ni kuanzia umri wa miaka 4 na miaka 5. Na darasa la kwanza miaka 6, 7 na 8 wanaandikishwa darasa la kwanza. Uandikishaji hakuna gharama yoyote. Aidha labda mmepatana na shule husika, lakini unapokwenda kuandikisha unaenda na cheti cha mtoto cha kuzaliwa pamoja na mahitaji mengine madogo madogo, yani kama ni cheti cha ubatizo cha nini, kama cha kuzaliwa hauna, unakwenda nacho. Kama hauna hivyo vyeti kabisa, unapitia kwa balozi au kwa mtendaji wako wa mtaa, anakuandikia karatasi, huyo ninamfahamu na jina halisi la huyo mtoto ni hili hapa. Hii inatusaidia sisi walimu, maana tunapoandikisha mtoto namna hii tunamuingiza moja kwa moja kwenye mfumo, na hilo jina halitabadilika mpaka aende chuo kikuu, ni hilo hilo sasa hivi. Kwa hiyo niombe sana, waleteni watoto tuwaandikishe shule. Madarasa yameshajengwa na Mama Samia, sasa hivi tunahitaji watoto tuwaandikishe. Na mwisho wa kuandikisha awali na darasa la kwanza ni tarehe 31 mwezi huu wa 12. Tunapofungua shule tarehe 8 ni kusoma, sio mzazi tena kuja kuanza kuandikisha, ni kusoma.
Soko kuu la Job Ndugai ni mradi uliojengwa kupitia fedha za serikali kuu na umejengwa katika jiji la Dodoma na kuongeza mapato ndani ya jiji kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka. Hayo aliyesema mchumi wa jiji la Dodoma Debora Muwinje katika ziara ya madiwani kutoka mji wa Kibaha waliokuja kujifunza utekelezaji wa miradi ya kimkakati.
Mradi mwingine wa fedha za serikali kuu ni mradi wa soko la Job Ndugai. Mradi huo una gharama ya jumla shilingi bilioni 14.6 ambapo mradi ulikamilika mwaka 2020 mwezi Juni. Katika mradi ule kuna vizimba 366, vibanda vya maduka 175, kuna ghorofa moja ambapo kuna mabucha 11, migahawa miwili, machinjio moja ya kuku na vibanda 18 vya kushushia mizigo. Yaani wale wafanyabiashara wakija na mizigo yao, kwa mfano labda ndizi zimetoka Mbeya, kuna maeneo special kwa ajili ya kushushia ile mizigo. Kwa hiyo kuna vibanda 18 vimewekwa kwa ajili ya kushushia mizigo yao. Mradi huu unaingizia halmashauri ya jiji la Dodoma mapato ya shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka.
Halmashauri ya jiji la Dodoma imekuwa ikitekeleza agizo la kufanya usafi wa kila Jumamosi, hivyo iliamua kurekebisha korongo lililopo katika kata ya Chang'ombe kwa kuondoa taka na tope kwa lengo la kuwaondolea adha wananchi kwa kipindi hichi cha mvua. Hayo aliyasema mkuu wa division ya udhibiti taka ngumu na usafi wa mazingira Dickson Kimaro katika zoezi la usafi lililofanyika kata ya Chang'ombe.
Shughuli inayoendelea mahali hapa ni kusafisha eneo hili na kuongeza kina cha maji cha korongo hili la mtaa wa Kishoka katika kata ya Chang'ombe, na lengo ni kuhakikisha kwamba maji ya mvua yanayopita mahali hapa yanapita bila kikwazo chochote kile. Kazi hii tumeanza na tulianza kusafisha mitaro ya maji ya mvua katika halmashauri ya jiji la Dodoma, mitaro ya katikati ya mji na barabara kuu zinazoingia na kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma, tukishirikiana na wenzetu wa TANROADS na wenzetu wa TARURA. Lakini kuna haya makorongo makubwa ambayo tunayaona ambayo of course mchanga umejaa, na kinachoonekana mahali hapa ni kwamba ili korongo ni mchanga na tope limejaa kwa wingi. Kwa sababu ya mchanga ulioko kule yanagota na yanarudi nyuma na yanaingia katika makazi na kaya na kuleta uharibifu mkubwa katika makazi ya watu. Sasa maeneo kama haya tutaendelea kushughulikia kwa sababu yanahitaji mtambo. Huwezi kufanya kazi kwa kutumia nguvu kazi ya vibarua, kwa kutumia mikono. Yanahitaji yafanyiwe kazi kwa kutumia mitambo kama hii. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda kwenye maeneo mengine kwenye kata ya Ipagala, lakini kuna maeneo mengine ya kata ya Kizota na mtaa wa Bwawani.
Kwa upande wao wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Vanessa. Shida tunaoipata mvua ikinyesha, yani ni maji yanajaa mengi sana ndani, tunashindwa hata kulala, yani maji yanajaa ndani, tunaanza kusabua na vyombo, tunasabua ndani, tunatoa maji tunamwaga nje. Watoto wanaoenda shule hawa, mvua ikinyesha hizi watoto wanashindwa kwenda shuleni, njia ya kupita inakosekana, yani maji yamejaa. Yani tunaomba mtusaidie jamani, mtuwekee daraja tu, yani tunaomba mtuwekee daraja, maana mvua ikinyesha hapa watu wengine wanafungulia mitaro yao huko, maji ya chooni yanakuja paka huku, yakija paka huku, alafu sisi hao maji yanaingia ndani, yakiingia ndani yanaleta hasara kwetu.
Wafugaji waliopo kata ya Mnadani wametakiwa kuacha tabia ya kufuga kiholela na kufanya mifugo yao kuzurura hovyo, kitu kinachosababisha usumbufu na kusababisha foleni barabarani. Hayo aliyasema afisa mifugo kata ya Mnadani Elizabeth Shirima katika mkutano wa hadhara wa wananchi na viongozi wa kata ya Mnadani.
Swala la mifugo inayozurura ovyo. Nikizungumzia swala la mifugo inayozurura ovyo, ina maana ni ile mifugo ambayo inafugwa ufugaji huria. Ukizingatia sasa hivi mji wetu wa Dodoma sio mji tena, umeshakuwa jiji. Na kwa sababu ni jiji, umeshakuwa na shughuli nyingi sana. Kwanza kuna shughuli nyingi sana za kiserikali pamoja na viongozi wakubwa. Lakini wafugaji hawalioni hilo. Unamkuta mfugaji anazururisha mifugo kwenye barabara kubwa kabisa ile ya lami.
Wakati mwingine mpaka inapelekea hata kama ni msafara unashindwa kuendelea na kazi yake. Kwa hiyo basi kuna ile tangazo nitalisoma kama lilivyoandikwa na lilivyoelekezwa na mkurugenzi. Nilikuwa naomba wafugaji, kama huwezi kufuga mifugo yako ndani, unashauriwa kuhamisha mifugo. Kama mifugo yako imeshakuwa ni mingi, hamisha mifugo itoe nje ya jiji, kwa sababu jiji nafikiri utaratibu unaeleweka na wafugaji wanajua. Leo tunakumbushana tu, kwa sababu ile swala tumeshakaa vikao vingi na tumeshalizungumzia sana kuhusu wafugaji wanaofuga ufugaji huria, hasa ufugaji wa wanyama wakubwa kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, ngamia. Jamani, hiyo mifugo haitakiwi kuzurura ovyo. Kwanza inaharibu mazingira, inaharibu barabara zetu ambazo kila siku tunazipigia kelele kwamba zinatakiwa zitengenezwe. Lakini pia hawa mifugo wanaozunguka wanaweza wakasababisha ajali. Ile barabara yetu kubwa kule ina shughuli nyingi sana. Wakati mwingine hata ambulance imebeba mgonjwa, lakini ambulance inabidi isimame isubiri mifugo ipite. Wakati mwingine kuna msafara wa viongozi, unabidi msafara usimame kwanza, ng'ombe, mbuzi, kondoo wapite. Kwa hiyo sasa hivi kwa agizo lililotoka, jamani wafugaji, hakikisha kwamba mifugo yako yote umeitengenezea banda. Na sasa hivi kuna maeneo, nafikiri tushaka kikao nikawaambia kwamba sasa hivi jiji imetenga maeneo kwa ajili ya wafugaji. Kama unahitaji eneo la kununua, nenda jiji idara ya ardhi, utaelekezwa pale maeneo ya wafugaji yanapatikana wapi. Kwa hiyo wewe utajinunulia eneo lako kadri ambavyo unavyolihitaji. Mkurugenzi kama mkurugenzi au serikali kama serikali haina pesa au haina maeneo ambayo yatagaia wafugaji bure. Maeneo yapo lakini yananunuliwa na wafugaji wenyewe. Kwa hiyo kama unapenda kuendeleza ufugaji mkubwa, lazima uhakikishe kwamba umesogea kidogo nje ya jiji.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tunafikia tamati ya matukio yetu ya wiki kwa wiki hii ya leo, wiki ya mwisho wa mwaka 2023. Na kabla hatujamaliza matukio haya ya wiki, sikiliza tena muhtasari wake. Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaendelea kufanya vizuri katika mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari kutokana na usimamizi mzuri unaofanywa na walimu pamoja na wazazi na kufanya jiji kutopata dosari yoyote kwenye mitihani. Soko kuu la Job Ndugai, mradi uliojengwa kupitia fedha za serikali kuu, umejengwa katika jiji la Dodoma na kuongeza mapato ndani ya jiji hili kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Halmashauri ya Jiji la Dodoma endelea kuzingatia agizo la kufanya usafi kila Jumamosi kwa kufanya usafi kata ya Chang'ombe. Lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa tunatamatisha matukio yetu ya wiki kwa wiki hii ya leo. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Dodoma City TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tunashukuru sana kwa mwaka 2023. Tuendelee kuwa pamoja mpaka 2024. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunakutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya wenye baraka tele na fanaka. Kwa niaba ya mhalili picha Josephine Kayugwa, mimi ni Queen Masunga.